Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana. Hili ni sakata la kuachiwa kwa EP. Hii ni EP ya kwanza kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz tokea aanze game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Hii ndio itakuwa EP yake ya kwanza kabisa. EP hii bwana ilikuwa inakwenda kwa jina la FOA, yani 4, lakini akaja akaweka wazi kuhusiana na kirefu cha EP hiyo, ambayo hiyo 4 maana yake ni first of all, yani kabla ya yote. Sasa hii issue bwana ilikuwa ina mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana vimetokea katika release ya EP hii. Kwanza kabisa kama unakumbuka vizuri, alitangaza Diamond kwamba ata release siku moja kabla ya Harmonize kwenda kuperform show yake ya Tabata, and then akagairi akasema kwamba ataiachia mnamo tarehe 10 majira ya saa 6 usiku, ambapo ndo leo itaachiwa saa 6 usiku. Lakini still ukiachana na hilo, akasema pia baada tu ya kutangaza hivyo, Harmonize naye pia akasema kwamba wimbo wake wa Bakhresa ambao alitaka aachie kipindi kile cha show yake mwisho, yani mwishoni au weekend iliyopita, ni kwamba naye pia amegairi akasema kwamba ataiachia siku ya kesho, siku moja baada ya EP ya Diamond Platnumz 4 First of All kuachiwa katika digital platforms zote. So ushindani umekuwa mkubwa. 4 inatoka, Harmonize naye pia anaachia wimbo wake ambao umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu sana wa Bakhresa. Lakini ukiachana na hayo ni kwamba tulikuwa tunaona kwamba tokea Diamond atangaze kwamba anataka kuachia EP yake hiyo ya 4, ni kwamba Rayvanny hakurespond kwa lolote lile. Lakini siku ya leo bwana Rayvanny faster tu akaposti kwamba 4 EP, akasema kwamba one time for the Lion Diamond Platnumz, akaweka pale hashtag 4. Yani ni kwa mara ya kwanza kabisa tumeona Rayvanny amemsupport Diamond, ambapo ni inaonekana kwamba ni kwa muda mrefu sana Diamond amekuwa akihype. Amekuwa akihype na hata wasanii wengine kibao pale WCB wamekuwa wakisupport mpaka wale mapresenter watu wanaofanya kazi katika redio ya Wasafi, Wasafi FM, Wasafi TV, wote walikuwa wanaipaisha na kuvaa ma t-shirt ya 4 na vitu vingine kama hivyo. Walikuwa wanaposti kudedicate kwamba kuna ujio mkubwa sana wa EP ya Diamond Platnumz, lakini Rayvanny alikuwa amenyuti, lakini ghafla tu leo ndo ameonyesha hiyo support, ambapo kitendo cha Rayvanny kuto kumsupport Diamond watu wamekuwa wakikizungumzia wakidai kwamba kuna uwezekano wa Rayvanny kujitoa. Sema tu ni kwamba mpunga wa kutoka pale hana, hivyo basi anajilazimisha tu kuwepo pale, na ndio maana hata support yake na mihemko kuhusiana na masuala ambayo yanafanya pale Diamond Platnumz pale WCB hayako kihivyo sana kwa Rayvanny. So leo bwana Rayvanny of course ameposti, na kwa mfano hapa ni Kima Story amesema kwamba bwana, baada ya vitisho leo kijana ndio ameposti EP ya Diamond. Bongo Trend amesema kwamba bwana hatimaye Rayvanny kaposti 4 Insta story, Bosi Khan ameandika hivyo. So ukiachana hayo pia vile vile kitu kingine ambacho kimejitokeza ghafla ni kuhusiana na kuna ngoma inakwenda kwa jina la Sokomoko. Ngoma hii ni kutoka Kings Music Record, ambapo inasemekana kwamba ngoma hii bwana ni moja kati ya ngoma ambazo na zenyewe pia zinaachiwa hivi karibuni, siku tu baada tu ya kuachiwa 4, ngoma hii nayo pia itakuwa released kutoka kwao Kings Music Record. Lakini pia vile vile tumeangalia hapa, wamesema kwamba bwana 4 itakuwa ni versus Sokomoko, nani kusimama zaidi wiki hii. Alafu pia vile vile huku upande wa pili Diamond baada ya kusema kwamba ataachia 4 tokea siku ya jana, aliposti kwamba 4 the EP inatoka kesho saa 6 usiku. Alafu akaandika pale hashtag first of all, hashtag first of all EP. ALIKIBA naye pia akaposti kwamba mnamo tarehe 10 Machi mwaka huu hapa 2022, siku ambayo the same day ambayo Diamond amesema kwamba ataachia EP yake ya 4, ALIKIBA naye akasema kwamba bwana, Kings Music Record present new sound on your speakers, get ready to dance. Yani akiwa anamaanisha kwamba Kings Music Record bwana watakuletea sound, yani sound mpya kabisa katika speaker zako, kuwa tayari kwa ajili ya kucheza. Guess who is dropping? Bwana, hebu kisia nani atadondosha? Ni kwamba wenyewe nao huku Kings Music na wenyewe pia wameahidi kwamba wataachia kitu, wataachia wimbo. Wimbo huo unakwenda kwa jina la Sokomoko. Kwa hiyo baada ya Diamond kusema kwamba anaachia EP yake ya 4, huku pia Kings Music na wenyewe nao pia wameamua waachie wimbo wao wa Sokomoko. Sasa watu wamesema kwamba kama vile ALIKIBA anataka kupita na upepo wa Diamond, lakini at the same time huku pia Harmonize naye pia anataka kuachia wimbo wake wa Bakhresa siku moja baada tu ya EP ya 4. Ukiachana hayo yote ni kwamba baada ya Zamaradi Mketema, hizi zote hizi ni vitu ambavyo vimejitokeza baada tu ya Diamond kutangaza kwamba anaachia 4.
Ambapo party hiyo bwana itakuwa, ambapo tukio hilo litakuwa lina party tatu. Party ya kwanza kabisa ni listening party inafanyika usiku huu wa leo na itakuwa released ya albamu hiyo leo majira ya saa 6 usiku. Siku ya kesho bwana kutakuwepo kuna party kwa ajili ya watu wote kuhusiana na hiyo EP hiyo ya 4 ya Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na siku ya kesho, siku ya kesho kutwa ni kwamba kutakuwepo kuna boat party. Hiyo ni yacht party watafanya katika boti baharini. Kwa hiyo itakuwa ni kwa ajili ya wale watu ambao wamekuwa invited pekee. So huo ndo ujio bwana wa EP mpya kabisa ya Diamond Platnumz. Lakini EP hii bwana ni kwamba EP hii bwana ni kwamba imekuja na ujio kama tulisha kuonaga, kama unakumbuka vizuri tulimwona Zamaradi bwana ndo ameanzisha haya mambo ya kununua mabango au kukodisha mabango, and then aliyefuata akawa ni Harmonize Konde Boy. Wote Harmonize naye pia alikuwa anaposti sana kuhusiana na issue ya show yake ya Afro East Carnival ya pale Tabata, ambapo show hiyo bwana ilitapakaa. Harmonize alinunua mabango 6 mjini hapa Dar es Salaam, na yakawa yote yamepostiwa kuhusiana na show yake yeye ya Tabata. Harmonize alinunua mabango 6, lakini Diamond naye pia bwana amenunua bango moja hapa lilikuwa linatangaza kuhusiana na EP hiyo ya 4. Limeandikwa 4 EP by Diamond Platnumz drops tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kwa hiyo Diamond na yeye bwana amenunua bango moja baada ya Harmonize kununua mabango 6 na kutangaza EP yake na kutangaza show yake ya Tabata. Diamond na yeye pia amelipa kwa kununua bango moja na kuposti bango hilo bwana linatangaza kuhusiana na EP yake hiyo ya 4. Bwana, so EP bwana itatoka leo na kesho tutafanya review kuhusiana na EP hiyo, kuhusiana na ubora. Je, Watanzania wanaionaje, wanaichukuliaje kwa watu ambao watapata bahati ya kuisikiliza au kuistream leo usiku mpaka kesho. Basi kesho majira ya mchana tutakuletea ufafanuzi kuhusiana na ngoma ambazo zitakuwepo katika EP hiyo ya 4 ambayo inafahamika kwa jina la First of All, au kwa Kiswahili fasaha wanasema kabla ya yote. So hicho ndo kitu ambacho kinaendelea, lakini hii EP bwana imekuwa na mambo mengi. Mwanzoni kabisa nimekuelezea kuhusiana na EP hii, Rayvanny alikuwa hajaisupport, kaanza kuisupport jana usiku. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine huku pia Kings Music nao pia wanakuja na wimbo wao wa Sokomoko ambao Alikiba ameupromote. Lakini pia ukiachana na hayo yote nimekuelezea mvutano au ushindani uliopo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kuhusiana na EP, huku show, huku ngoma mpya ya Bakhresa. Lakini pia vile vile nimekuambia kuhusiana na mabango ambayo Diamond Platnumz amenunua. Diamond Platnumz bwana amekodi bango moja tu kwa ajili ya kupromote EP yake hiyo ya 4, lakini kama unakumbuka vizuri Harmonize yeye alinunua mabango 6 kwa ajili ya kupromote show yake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.